It's not lights, it's just beautiful. Like uko ndani musini hivi.
Ganga ambaye ni boss wetu, Ann Mawathe, Mercy Kandie wako hapa.
Hi guys, good morning and assalamu alaikum. It's the beginning of a new vlog. In case you're new here, hi, my name is Najma. Let me wipe you guys. I think I got a little bit dirty. So yeah, focus. Yeah, much better. Anyway, so this is a Mombasa vlog. I'm actually gonna be in Mombasa for a few weeks, 2 weeks. Yeah, 2 weeks and a few days. So today is on a Loni Monday, yeah? Today is on a Monday to ferry. We are heading to town. We have a few errands to run and also tutaenda to Rare Boutique kuregesha the outfits from last weekend. And I don't think nisha kuja hapa kuambia that I have a nose piercing. I don't think so. Nilikuwa na nose piercing where they pierced my nose and then nikakuwa na karing kingine and then I changed to this one. Guys, let me know in the comment section if I look good. Do you think I look good? My abaya, of course, from Saada Luxury. I'm here with my sister Wista. Ida, say hello. And it's also Star's first time in Mombasa. Oh, the last time nilizungumza na nyinyi nilikuwa nimeambia my car is being towed to Mombasa. Well, here we are. Come along with me for everything that we're gonna do. I'm gonna take you guys along. Yeah, our errands and whatnot. This vlog is already late because niko na so many things that I need to do this week. Hey, iko na shughuli mingi by the way. Hii vlog iko na shughuli mingi. I think ile begi party ya jana pia nitaweka kwa hii vlog. So guys, make sure you are subscribed and make sure you do like this video and yeah, leave a sweet comment hapo chini. I'm so happy to be home, for real.
In 600 meters, at the roundabout, continue straight onto Digo Road.
Now back to your music.
Oh, the lighting is so off. Hi guys, catching up with the vlog. So on today's episode, we are going to say hi to my... Hey, hiyo sema vumbi. Hey. Acha niwaambie guys, anyway, PTSD already. Shari nisha digress. You know, in Mombasa guys, I have to wash my car every single day. Like nioshe leo asubuhi, kesho asubuhi bado na have kuiwash. Because apparently hakuna ino tabida
Hakuna mtoto, mani atoka wapi?
Si tupakataneni.
amepakatwa.
Hakuna mtoto.
Juu gari ni black, vumbi ni mingi. Yani guys, in Mombasa it's a disaster. I need to wash my car like every single day. Anyway, as I was saying, we're going to say hi. I'm here with my cousin sisters, of course, Ida. Salma, say hi huko nyuma.
Hi.
Rukia.
Hi.
Na kina Amani wanaingia. Walaikum salam. How are you? Ingia jamani, ustadha amba utupeleke kwa yaya amba.
Na ile njia yenye yapita gari vizuri, mama alisema utatuambia.
Yeah, ni njia yako ya vipi pia kwenye macho kumfilter? Ke, ni advance hiyo. Ninja Pro Max.
Angalia. Nenda pale msikitini. Hiyo njia.
Ingia na Imani kwa hisani yako.
Ndio naharisha mimi.
Kwa hisani yako ingia. Kunchoko kwa yaya.
Ngoja nikae simu yangu.
Achukua. Nasikira nzara mino mweneu. Got a few scratches. Ah, mambo. Njia huku kupita ni shida. I've scratched my car kidogo. I think I'll just do buffing. I'll just do buffing nikifika Nairobi. Yeah.
There are a lot of scratches. Tumejaribu as much as I can. Kidogo tu. So na nimejaribu as much as I can, but bado imeshika. Ilikuwa ya filo. Gari imekwangurika kwangurika.
Najma, njoo angalia zenye ambazo haziendi.
Sawa. Kwa nyanyangu ndio pale. It's been a minute by the way, huyu ndo nyanyangu peke yake alobaki upande wa mamangu. So yeah, lazima ningekuja kumtembelea. Lakini yeah, njia yenye ilikuwa tumeelekezwa kama tutafika vizuri, ndio hivyo. Imefanyika hivyo. But ni sawa, it's okay. We're going to fix that tukifika Nairobi. Angalia Ida paka hapa.
Basi ilivyokuwa ya leo nilikuwa naona deep.
Tena kurudi. Juu juu, lakini sio na kozia nani.
Wewe ni mzito sana mbona huu?
Mshatoa na vitu zako hizo manani ni nini mshatoa?
Hii Aida pia.
Cinnamon roll zangu jamani. Hebu nitoe nitatafuna mimi.
Na hizi
Basi. Nini hizo? Hizo nzake alikuwa ninaweka na sasa mwenyewe atabadilisha maji na pia sisi tukisikia njaa madonasi. Au kwa mataka.
Wewe subhanallah. Kidogo tu.
Leo tuko kwetu kwa nyanyangu. Ni nyanyangu yukuvi? Amba nifiteni nipiteni mino mpitse. Assalamu alaikum.
Amba naona kama ndio mkuja
Yaya.
dada, mambo poa.
Mambo. Jamani yaya nakumiss.
Na mimi pia. Una neno?
Hebu nkuhagi. Mino mhagi.
Eh?
Shosho wangu mino basi nina dera kama lako.
Eh.
Nilichukua kutoka nyumbani kaenda zangu nalo Nairobi.
Eh.
Wasalimie watu wangu huko.
Vijisiko visije ukavikalia hapo.
Asalimie watu wangu yaya huku.
Oh, watu aba. Ah. We, amjambo.
So na kidogo zifanane hizi dera.
Habari ya Nairobi? Zisema zifanane.
Habari ya Nairobi wao pia.
Eh.
Watakujibu baadaye.
Oh, watajibu alafu.
Baadaye kwenye comment section hapo chini.
Oh.
Waambie basi.
Mbibi yaya, salimieni watu wa Nairobi. Ah. Mkono nyote mpate kando ya muogo.
Manga anaiwa manga chino ino.
Manga wa nazi, eh. Se wa mapande iye wa kuchemsha wa nazi.
Wakiharibu kweli.
Tena kala ana ameiva vinono huyu.
Unga mpaa wakina nti wewe. Wakina dada, eh?
Anaiva vinono na mlola.
Sana. We.
Hebu na surprise nawe yaya. Amba kwa surprise.
So vinono lakini kwa gafula.
Ilikuwa tuseme.
Ah.
Eh?
Tuseme kama twaja.
Ah, bado vile labda za kuja pengine siko.
Amba. Kwenda wapi?
Eh, sasa.
Tukua tunajua huko lazima. Amba huyu na unamjua huyu mwanangu wa chizi.
Ah, chizi yani to.
Uguiga.
Ni huyu.
Ah.
Chizi ni ya Kitoga.
Na ka na kare Chira anaiwa Bushiri.
Eh. Ne ya
Yura. Amba mwanangu yuya ya.
Amba si mwana wewe.
Unamanya.
Namanya.
Oh.
Watoto jamani.
Imanya naye wewe.
Ni mtwano manga?
Aya, mbona taleta mtakimanga?
Mtwano sana. Tafikira nzara hao haya wangu.
Ah, basi aba.
Mafikira nzara.
Aba.
Yo. Naonyesha mambo gaya ya.
Ah,
Furahi nyanyangu lakini
Ninywe na ile ni jagi.
Lakini ya chumvi da.
ana neno ida yako sawa. Yako sawa shana ni.
Hivi vikombe.
It's now time to go home. Yaya amefurahi. Kila mtu amefurahi. Ya, lakini anasema ingekuwa tumemwambia mapema akatayarisha mambo, lakini muhimu ilikuwa ni kwenda tu kumsalimia. Sasa yes papa. Okay, nimeona. Sasa tuende nyumbani tukapumzike, and I also need to edit like a vlog because I need to post a new vlog tomorrow, the wedding vlog. Alafu after the wedding vlog kutakuwa na hino vlog. Guys, mnipige makofi for consistency. Nimekuwa nimefanya bidii.
Mwambie.
Hi guys, welcome back to the vlog. So tuko tayarisho ya harusi, my cousin's wedding. It's starting tomorrow. Today is Tuesday. Tarehe ngapi? Today is Tuesday, 4th August. Harusi inaanza kesho. So tumekuja kuangalia outfits, some attires, tufanye hina. So this vlog is about a Swahili wedding preparation. Karibuni sana. And right now we're currently at Hijabi's boutique. Hijabi by Abaya by Hijabi. Ona nataka nifanye mambo opposite. Niko Abaya by Hijabi. I've shown you guys the bureaus. Nitaonyesha the bureaus what she has in store, but everything is of good quality. I love her unique taste. She has an eye for fashion, just like myself, guys. So mukuje, iko just right opposite Makadara Grounds. Let me show you guys. Iko right opposite Makadara Grounds. Ukiingia tu hivi unaona ino duka by Hijabi. It's so pretty. Kuna nukia hapa ndani, na kando na nguo anauza clutch bags. Anauza clutch bags, anauza oud, anauza zinaitwa nini hizi fitna.
Hapo hapo kwa
Fitna. Na bado kuna hijabs. Hamumalizi hapo kwa hijabs, hamumalizi. She has different designs. Kama unataka animal prints, kama unataka hizi za you guys za Waswahili hizi za ming'arong'aro, kama unataka plain. Kuna hadi zenye niliona ali advertise juzi za leso. Guys, siku hizi kuna mambo, kuna mpaka mitandio ya leso. Karibuni sana Hijabi Journalists. Mota ati Hijabi mtume, ndio nimezoea hiyo jina guys. Gonna pardon me for that. Excuse me kidogo, but yes, you mumenielewa. Anyway, the point is home. Hijabi Journalist Abaya. Ndio hiyo, ila say hi. Warembo mtaongea anything, mkaribishe clients. Mnaogopa kwa nini? Alafu ana record paparazzi. Yeah, na ni record tuendelea, fanya kazi yako. Haya, kuna hizi outfit sasa kama hii mama ngapi? Waambie wateja. Ha, 13,000 tu. Full embroidered, yeah, kuanzia juu mpaka chini. Full embroidered. And then ukikuja kwa this section kuna abayas. I love this one specifically. I feel like it suits me and I love the design. It's official na bado unaweza kwenda nayo hata maharusini. Same na hapa, na msidhani ati na design moja moja kutupa tupa. Huku nyuma yote design tofauti tofauti. Guys, mbona iko kidogo dark? So we were to go get some dira, but sasa the one we were
Hiyo sanaa pale
to get the dira from amesema she's not available. One thing I'm going to say na sitaogopa kusema, biashara Mombasa mnafanya kiholela holela sana.
Mnafanya kiholela sana. Tujibidisheni kidogo. Sasa jamani, next tumeingia Thurea Boutique. Na leo arrangement ni kwa tofauti. Guys, jamani, kama unaenda shughuli na hujavaa nguo hapa, umevaa kweli? Umevaa kweli? Asalamu alaikum. Haya, mambo ni kama haya ya Thurea. Warembo, mambo. Eh? What's wrong? Are you okay? Guys, a few hours later, hapa ni tulipo, tumechoka. Ni saa 10. Tulitoka kwa Thurea tukaenda lunch, Swahili dishes. Sasa tuko hapa hivi Makadara Grounds. This is where like I park my car as it get washed. Haya, wananioshea vizuri, naangalia gari vizuri. Anyway, I'm now just chilling waiting for someone and then tuende nyumbani kuchora. Tumeamua tutachora kesho, lakini ya nakwambia guys, kidogo ni dakwe, kidogo ilikuwa bado kidogo tu hivi ni dakwe. Sasa yeah. Ye tunaiterelea feri, alafu niko na mafua yani. Anyway, muhimu ni kuwa tumefika. Sasa jamani, kwani shughuli ishaisha? Ishaisha? Hey. Ah. Jamani, basi basi.
Sasa wasemaje?
Jamani. Wasikia guys, tufika kama shughuli ishaisha.
Angalia. Huyu ana neno huyu. Huwa anaweza toa ile speaker kule. Ile speaker kule peke yake huwa anaweza fishwa hivi.
Salamu alaikum.
Bomoa ile speaker kule.
Jamani, tumefika kama shughuli ishaisha.
Ah, mchelewe maisha. Mchelewe au mchelewe.
Aibu naona mimi. Aibu naona mimi. Salamu alaikum. Vipi hali? Kwachu kwachu. Ah. Sina hata I can explain. Namuona ananiambia jamani, I will explain myself. I will explain myself jamani. Salamu alaikum. Auntie Fauzia, mambo? Mama harusi, hongera. Naona aibu.
Kuna ngoma hapo za kikwetu.
Ah. Haya ndo aloni nichelewesha.
Love you, mama.
La Bidausi namsalimia mwisho. Ah, uniform munayo?
Ah, kwani zenu zatoka wapi wenzangu?
Uniform munayo? Mbona nyinyi hamjavaa uniform?
Kusalisha kwanza.
Alafu ndo mwavaa. Kwa hiyo shughuli hii bado.
Bado.
Eh? Shukran. Leo ni day one. Kulikuwa na kunyoza and then begi party. Kunyoza hatukuweza kumake it because we got so late because of the henna stains. Hatukuwa tumeka booking, alafu tukienda tulifika kidogo late, na hiyo late ilikuwa 9 am. Imagine hiyo 9 am tukatoka huko 6 pm and right now tukafika huko 7:30 pm. I really tried my best, by the way guys. I really tried. I even like beat my face like in the ferry. I think you guys saw that. Anyway, tuko hapa and the nani, the uniform ama inaitwa sare ni hiyo polka dots. That's my grandma ako pale. Now waiting for the events to start. Yeah. Favorite granny. Wasalimie bibi, tukakuambia ni.
Salamu alaikum. Watu wa salamu alaikum.
Watu wasalamu alaikum. Waongeleshe vovote upendavyo.
Vipi hali?
Ehe. Waambie leo tuko wapi, tuko tuna nini?
Mwendeleaje? Huyu tuna sherehe hapa ya harusi.
Huyu mjukuu wangu mwenyewe kipenzi.
Favorite wako. Si ndio mimi favorite wako? Ama una mwingine?
Sasa usitafute nini na ndugu yako akaona mimi nakupenda. Huyu pia ni mjukuu wangu pia kipenzi. Asilie vivu.
Kushindwa niko hapa mjukuu kipenzi, I'm here.
Haya. Vipenzi vyote hivi.
Hawana uniform. Hawana uniform ya begi. Ama yako iko wapi bibi, waonyeshe.
Hatuna.
Ya madoa. Sasa guys, hebu sema ya madoa makubwa, too much black ama too much white, which one is prettier?
Uniform ya bei.
Leave a comment.
Too much white.
Too much white, ya? Na kuchomoa leo Swaiba.
Sawa sawa. Maanake mimi mwenyewe sana ni mweupe. Na ndio kati ya nyeusi.
Ehe.
Ve mweusi mweusi kati ya nyeupe, sio?
Si ndio tumbalance, eh? Ay, 50-50. Haya guys, so tusubiri. Hi. Jamani biharusi, mbona hauko WhatsApp namba yako?
Haijesha.
Namba yangu iko.
Okay, Mungu sioni.
Bado bibi harusi.
Naweza kuonyesha. Bado bibi harusi.
Bibi harusi mpaka watoto watano.
Nikamtafuta nimpe hongera.
Mpaka watoto watano
Nikakutafuta hauko namba yako kwenye WhatsApp.
Ndio harusi itakuwa nkwisha.
Walai.
Ndio harusi ndio itakuwa nkwisha.
Introduce yourself.
My name's Johra.
And you? What is your name?
Hey, hebu waambie mwanzo.
Introduce yourself basi.
Aje introduce.
I introduce. Mimi ni Mariam Hamis, Mbaruk Mazrui, and this is my daughter Najma Ali.
Popote.
What else do you want to hear?
Wa subscribe na wa like because the wedding is already lit.
Wa like.
Hi. Harusi, baba harusi say hi. Sema hi baba harusi. Hababa. Say hi. Hello.
Nenda kule.
Hi.
Mwangalie blogger.
Say hi. You introduce. Who are you? Toka hapa. Na wewe sema. Lamine Yamal wapi? Lamine Yamal.
Wajamaa tuelekee.
Zura. Unapendeza? Sema asante. Asante. Yapa Cocomelon.
Nitilia naambia nenda zako sasa ile begi lako mimi mara begi kalifunga usiku
Hata tuaddi maharaha, usimguse usimuhale huyu, si halali yako mpaka ufanye nini? Utekeleze, umpe mahari yake. Sidna Adam alayhi salamu akamuuliza nani? Sidna Jibril, wamahu, mahari yake ni nini? Natoa nini hapa? Sina burura uchi, sina shiduka, sina zile karatasi zetu zile. Akaambiwa antusalli ala Muhammad, sallu ala Muhammad
Allahumma salli wa sallim alayhi.
sallallahu alayhi. Haya ndiyo mahari yake. Katika riwaya akaambiwa na Sidna Jibril, mahari yake umfundishe.
Bwana Chinzufyu chikatangazwa kala chitayari mbirikeni mlamu wenu mriangoni mumtafize muye konze
Ba. Baba. Zinani baba, hebu
pesa zikalambiwa twaende subra
Benye chitufuche undamtira kufuli undamlola sisi sasa.
andasindikiza alafu andauye.
Animanya babi huo. Si baba.
Bwana Chifu sikadatoe nafasi iliyo naro bwana mtimia wa karibu.
Hi guys, it's the continuation of the vlog. I think tuko day 4 of the wedding. Nakwambia harusi ni kwa ndefu ikambe twauza shamuhindi. Anyway, so I'm here at Makeup by Lace. Guys, you know I've been hearing nice stuff about her, and then I just saw her page. Actually, someone reposted her. Who was Nizeni, I think alikupost, ulikuwa sijui umepamba. Ah, unajua nani, she's my friend, Kipusa.
Nani? Mm, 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 mm.
She has been a very good client of mine on Najma's Fashion World.
Mhm.
So I saw her, it's her birthday, you did her makeup. I was like, wow, damn, this makeup is good.
Yeah.
So I went to check her page and then I was like, nikaona Biaisha, I saw familiar faces, Biaisha, Zeni. Nikasema, this one is a very good makeup artist na watu wa skin tone yangu. Tunajua huku watu wengi wameng'arang'ara, jameni. Actually came here and guess what, guys? I know this babe. I know this babe from way back since 2022. I'm so proud of her, guys. If you don't know Makeup by Lace, go check her page out. Guys, let me just show you a few of her makeup, of her art. Alafu taniambia, actually hata sitaki kuwaonyesha mingi because si mtaniona nikipambwa, nitawaonyesha venye nitapendeza. But her makeup is great. So I was very eager and excited to come here. And then she opens that door, I see her face, I'm like, wow, huyu ni Biaisha. Ndio hii inaonyesha. So unaona makeup yake. Mumbook, guys. Book her, disturb her with your messages, patronize her. Akikupamba vibaya nikuje kwa DM nikurefund. Sawa. Mimi huwa na plug tu vitu. You guys know that I'm usually very transparent with my reviews, but I'm also gonna come and give you guys my own perspective on how I like my makeup. Anyway, that's besides the point. Nilikuwa nasema, tulikuwa tunazungumza hapa story na Liza akasema huku maharusi mengi, shughuli haziishi. Kuna nitsona. Tulikuwa tunasema hapa na Liz, shughuli zimekuwa nyingi. Nikamwambia nimebakisha hii moja alafu nifungie mchezo nirudi zangu Nairobi. Juu sitashinda kila siku niko tu huku naenda tu maharusi. Na harusi zenyewe ukienda watu wanataka kutundwa. Jamani, sasa na akasema harusi nyingi na divorce rate nyingi. Lakini Liz pia amesema watu wanaachika kwa sababu ya nini? Wanasema sababu ya nini? Hawana subra.
Subra.
Asikia maneno ya Bi.
Sasa ingine subra inachokesha pia. At the end of the day mtu una
Ukuwe na subra lakini pia ujue when you can get to your limits, ukuwe na boundaries. Unajua hii nayo hapa siwezi kukuwa na subra na hii kitu anymore.
kabisa kabisa.
Si ndio?
Mm.
Sasa mimi I have a question for you.
Mhm.
Sasa let's say nianze niseme subra subra, how will I know?
Mm.
Yani hapa napo nimefika mwisho kabisa. Ni wewe mwenyewe ndo ujue ama like what are you going to look for, like the signs yenye unasema enyewe this is enough, I cannot keep on being patient with this thing.
Mwanamke akichoka nchoka. For real.
Mwenyewe tu.
Akichoka achoka, toka mwambia nini aelewi.
Sasa wewe yani kipi itakufanya mpaka ujisikie ushachoka ushachoka? Wavumilia mara ngapi ndo ujisikie ushachoka?
Wacha iko ile unavumilia mpaka mtu akwambia wewe umevumilia mingi wewe.
Like yani wamwongelesha mtu mpaka mwisho unachoka, kwa nini yani hakusikilizi hivyo?
Akusikizi. Kama hii situation ya Zuchu, wewe waona hii subra impita mpaka ma?
Like we kusema la kweli, je, uamuzi ni wake sasa. Ndio kama hivyo mwanamke akishachoka amechoka at the end of the day. Ushanipata? Like ukiangalia mambo ni hayo hayo, haubadiliki. Wakuta sasa ndio maana alafu by the way ndio maana sasa ndoa nyingi wakuta mtu mumeoana, mwisho wa siku kama hivyo mshachokana, lakini hamwezi kuachana. Labda kwa mfano mume invest pamoja kwa mambo mengi.
Ndo ambao kila mtu ainvest kando kando.
Wakuta sasa wengine wanafanya open marriages, sio ni zina tayari.
Open marriage ni yenye you can have a boyfriend, you can have a girlfriend.
Aha. Ama kando na hivyo wengine wana cheat. Kuna yani nyinyi tayari ni couple, lakini kuna couples juu yenu, yule ana demu wake na wewe una jamaa wako.
Wasikia maneno hayo. Haya mambo ya vipi sasa hayo? Si mwachane tu.
Ndio hivyo.
Jamani, anyway. Jamani, let me wear my lenses. It's my time to get glammed and looking good.
I'm gonna see you after the glow up. Wait for the glow up. Transition inafaa kuwa hivi. Guys, I'm back. Si niliwa warn. Si niliwa warn. You know, kama unataka kujua najifeel, you're going to tell by my accent. It's suddenly gonna change. If I feel good, if I look good, I feel good. Outfits. This is what I'm wearing. Ya shona wapi? Sikon. Oh, kana kanawaka. Alafu dress is from my mother's wardrobe. The dress is from my mother's wardrobe. And then my makeup is by Lace. Wacha nitengeneze hii kitu. How I look. Oh my god, I feel so pretty. I look so pretty. I feel like nime change sana. Yani makeup yangu imenibadilisha, Lace amenibadilisha. Oh, I look so different. Everything about today's look is just so different. Wow, I love my hair. I love everything about my today's look. Guys, come patronize this babe. Unaona venye amenifanya nimechange. Come patronize her. She is so good. Na amenitolea like, complexion yangu inakaa superb. Yani, it's not dark, it's not light. It's just beautiful. Like, I just love it. Wow, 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 wow. Sasa, I'm crossing my fingers nisiende kwa kudance sana juu niko na event ingine ya hiyo Lulu, usiku wa Lulu, na bado nitatumia the same makeup. Guy, so beautiful. I think I'm just gonna change my lipstick for hiyo event ya Lulu peke yake, but everything else nitabaki tu hivi. Nakaa poa. Period. Jamani. Yes? Yeah, niambie. Yes. Wow. Ndio maana nakaa very different, eh? Yani guys, I just feel different today. Nakaa yani mtoto wa kigunyagunya hivi. Jamani, leo Wapemba wamkuja juu. Today my mother's jeans are showing off. Hey, pretty, pretty, pretty like mama. Anyway, tutaonana jamani harusini. Liz, asante. Ungependa kuambia nini watu wangu?
Thank you guys for following me.
Yeah.
Patronize my business.
Wakufollow wapi?
Welcome all. TikTok, Instagram.
Aha. Umemsikia?
Namba iko hapo kwa bio.
Na nitawekea pia hapa kwa screen. Mukuje kwa binti. Msikizeni binti.
Karibuni. We do all type of skin tones.
Yes. So ameniona mimi. Unaniona mimi nilivyobadilika? Nimebadilika rangi? Hapana. Sijakuwa mweusi, sijakuwa mweupe. Nipo tu.
It's just your color.
Just my color. Thank you so much. I really look pretty. Yo.
Na mtoto wa mtu anakupa mshahara wote, nakwambia darling, chukua wote huu. Kuna wale wenye nyota zetu jamani, na kuna wewe ambaye unahangaika. Mimi naogopa. Jamani, kama unapendwa, unapendwa na mume wako na anakupatia mshahara wote, anakusapoti kwenye biashara, piga kelele usiku wa leo. Na kuna wale ambao unafungua biashara ya mihogo, hata hataki kujua mtaji umeutoa wapi, una faida wapi. Naomba mchukue nafasi upande wa pili. Sonia, Sonia, are you there?
Jambo, tutaongea kesho.
Sonia, are you there?
Dala za Kariakoo inatoka inatoka hadharani, unanisusia kuropoka ropoka, ama domo lako shimo la choo yanakutoka, na kwa taarifa kusizi kuanguka, maana nishapata pa kuegemea, mnapendwa na soko na
Kwani lipi la ajabu? Nimeumbwa, nimeumbwa. Waja wa Mungu.
Sitiri wajulikana wewe, hauna sifa za kike wewe,
Nusuru na ina nyingi miadi, wenyewe mafadani, nusuru ya Warudi, wenyewe mafadani, wewe ndo uwezekani, nusuru, wewe ndo uwezekani, nusuru ya Rabbi, wewe ndo uwezekani, nusuru.
Usizubae wakashusha hadhi yako. Mwanamke ni lulu, we ni mwanamke lulu. Mwanamke ni lulu, we ni mwanamke lulu. We mwanamke lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako. Usizubae, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Kutokana na uchache wa ajira za kuandikwa kupitia Lulu ya Jamii, Lulu alianza na kusimamia mafunzo ya bure akishirikiana na Generation Kenya, na baada ya hapo wote waliohitimu wakaandikwa kazi katika kampuni ya EPZ wanapoendelea hadi leo.
Kweli Mungu ni mkubwa, yaani siamini kabisa kama mimi ndo nimefika hapa, kwa sababu kwa sababu ya muda ni kidogo, siwezi nikasimulia sana, lakini nikiangalia penye Lulu Hassan amenitoa mpaka akanifikisha Generation Kenya, mpaka penye nipo, nasema tu ni Mungu, alhamdulillah. Asante kwa Lulu Hassan na asante kwa Generation Kenya.
According to me, where I see myself in like 2-3 years, maybe I will have my own small.
Naona hivi tumependeza hii leo.
Yes.
Nataka kila mtu kule nje atu admire, aseme kweli wa pwani, sio Mombasa peke yake. Tukiamua tunashikana, tunaishi kwa umoja, tunapendana, tunasapotiana, tutaenda mbali. Leo mmeona madada zangu wako hapa, Mwanahamisi Hamadi, Mashirima Kapombe, sijawalipa hata ndururu. Faiza Maganga ambaye ni boss wetu, Ann Mawathe, Mercy Kandie wako hapa. Kwa ajili ya nini? Wanani boost. Au wengine si eti tumetoka nao hapa mkoani Pwani, wengine wametoka nje, lakini wameona hili ni jambo zuri sana tunafanya.
Mbali na wao kuna jamii zingine hapa. Ningependa tutangamane wote. Kuna mabohora hapa ambao ni marafiki zangu. Rashida, where are you? Rashida? Aya, Nia, ehe. Mnaona watu kama hao wangependa kutangamana kwa function kama hizi, lakini tunatengana sana. Tunatengana sana kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya rangi. Leo Lulu anasema 1 2 3, lakini kuna mtu anasema ah, huyu si wetu.